BIBLIA inasema katika kitabu cha Wagalatia 6 aya ya 3, 4 na 5 ya kwamba mtu akijiona ni kitu na ili hali si kitu, ajidanganya moyoni mwake. Lakini ni vizuri mtu kupima kazi yake. Ukipima kazi yako uone inastahili, una cha kujisifia. Na namba 5 inasema ya kwamba, aya ya 5 inasema ya kwamba, na kwa sababu kila mtu atachukua mzigo wake mwenyewe. Mungu abariki neno lake. Ndugu yangu, nataka kukufahamisha ya kwamba huu si wakati wa mtu kujisifu, kwa sababu unaambiwa ya kwamba mtu akijiona ni kitu na ili hali si kitu, ajidanganya moyoni mwake. Na pia unaambiwa ya kwamba kazi ya kila mtu yafaa aijaribu na aipime, kwa sababu kulingana na mienendo yako, kulingana na njia zako, kulingana na mambo yako, unaweza kujipima na kuelewa ya kwamba uko katika njia sawa ama hauko katika njia sawa. Huu si wakati wa kukaa na kuangalia kazi ya mtu mwingine ama na kuangalia maisha ya mtu mwingine. Ni wakati kila mmoja aangalie maisha yake. Ndiposa BIBLIA inasema katika kitabu cha Wagalatia 6 aya ya 5 ya kwamba kila mmoja atachukua mzigo wake mwenyewe, kwa sababu maisha ya mtu na mienendo ya mtu na yale mambo ambayo mwanadamu anapitia katika hapa duniani ama yale yote anayotenda katika hapa duniani, yani yanalinganishwa na mzigo. Ni mzigo ambapo kila mmoja anatakikana kushughulika na mzigo wake mwenyewe. Ushughulike na mambo yako mwenyewe, si wakati wa kuangalia mambo wala maisha ya mtu mwingine, kwa sababu watu wanapoteza muda kwa sababu ya kuchunguza maisha ya watu, na watu wanapoteza muda kwa sababu ya kuangalia mambo ya watu, lakini ili hali mambo yao yako pale pale. Wanajiona kuwa ni kitu, yani wanajiona kuwa wanastahili, wanajiona kuwa wanafaa, kumbe hata hawafai. Ndugu yangu, shughulika na maisha yako, beba mzigo wako mwenyewe, shughulika na maisha yako, angalia maisha yako, wacha kushughulika na maisha ya mwingine, na Mungu atakubariki. Elewa hiyo.